Kwanza ukiangalia Simba na Power Dynamos kwa mchezo ambao umeweza kumalizika, unaona kabisa kuna clear chance ambao waliweza kupata. Ukiangalia kwa upande wa Power Dynamos unaona kabisa waliweza kumaintain kwa upande wa katikati, lakini ukiangalia kwa Simba kwa fullback zao unaona kabisa kulikuwa kuna mianya ambayo iliweza kuonekana. Ukiangalia Power Dynamos walikuwa wanacheza mpira wakianza mashambulizi yao katikati, wanapiga mpira mirefu kwa wingers wao ambao wanaweza wakapress mpira ambao wanaweza kupeleka katikati wakaweza kupata goli. Hata ukiangalia goli lao la kwanza unaona ile movement ambayo waliweza kufanya ilikuwa ni counter attack ambayo unaona kabisa winga wao aliweza kumchambua Shomari Kapombe. Unaona kabisa licha ya mpira kuweza kutoka nje kwa sababu hakukuwa na assistant referee, unaona kabisa cross alivyopiga, unaona kabisa kile ambacho aliweza kufanyika kwenye miguu ya washambuliaji wa Power Dynamos pamoja na mabeki wa Simba. So ilikuwa tu ni umakini ambao uliweza haukuwa sawa kwa upande wa Simba, lakini unaweza kuwasifu Power Dynamos kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya. Walikuwa nyumbani, lakini ukiangalia kwa kipindi cha kwanza kwa asilimia kubwa ball position walikuwa wanaongoza. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza kuleta challenge kubwa sana kwenye vilabu, lakini ukiangalia mechi kwa upande wa Simba, experience yao kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika misimu takriban 6 wameweza kushiriki, lakini msimu ambao waliweza kutoka mapema ilikuwa ni dhidi ya UD Songo hapo Tanzania, mambo ambayo yalikuja kuwa ndivyo sivyo, lakini unaona kabisa kwa misimu hii ambayo imeweza kuisha walikuwa wanaishia robo finali, wamekuwa na ile experience kubwa sana kwenye mashindano.
Cha kufanya kuweza kupata information zote za habari za kimichezo, endelea kusubscribe YouTube channel ya Engo Online TV kuweza kujihakikishia taarifa zote ambazo zinaendelea zitatufikia kwa wakati sahihi na mapema. Hao ni wachezaji wa Simba ambao wameendelea kufanya mazoezi tazame, kisha unaweza kubonyeza alama yako ya subscribe ili kuweza kupata
Kwa hiyo naweza nikasema pengine ni mfumo tu wa mwalimu kuweka sawa, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza walikuja Simba kwa ajili ya kuweza kujilinda vizuri, lakini hawakuwa open. Kipindi cha pili jinsi walivyokuja, kocha Robertinho aliweza kuwaelekeza wachezaji wake vizuri. Unaona kabisa kipindi cha pili jinsi walivyo maintain mchezo vizuri, waliweza kutengeneza nafasi nyingi ambayo pengine naweza nikasema pengine ni timing ya goalkeeper wa Simba haikuwa sawa, ndio maana hata ukiangalia goli la pili unaona kabisa mashabiki wengi wameweza kumlalamikia kutokana na yule mpira ulichezwa vizuri, unaona kabisa unaenda kudunda pale kwenye mikono ya goalkeeper, miongoni mwa mipira ambayo huwa unaweza kusema labda ni mpira mrahisi, lakini huwa ni mpira migumu kuweza kudaka. Kwa hiyo kwa kile walichokifanya kipindi cha pili Simba, uliona kabisa ni timu ambayo ilikuwa imekuja kwa muunganiko mkubwa kuweza kutafuta matokeo, lakini unaona goli ambalo waliweza kupata goli la kwanza, unaona kabisa iliweza kuwajengea pia ule uwezo wa kusema kwamba pengine wanaweza kupata goli lingine. Yes, waliweza kupata nafasi nyingi akina Jean Baleke, lakini walishindwa kuzitumia zile nafasi. So ilikuwa ni mchezo mzuri sana, mchezo mzuri. Kwa hiyo tumeweza kuona Power Dynamos ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza kuleta challenge kubwa. So siwezi kusema kwamba Simba wanaweza kaishia hatua hii. Simba ukiangalia kwa mechi dhidi ya Power Dynamos unaona kabisa ni timu ambayo imeweza kubadilika, ni tofauti na jinsi ilivyocheza na Mtibwa Sugar, jinsi ilivyocheza na Dodoma Jiji. So kwa mchezo ambao unaenda kufuata tarehe 1 Oktoba, nadhani kutakuwa na mabadiliko mengi, kwa sababu kuna wachezaji ambao waliweza kuonyesha kitu kizuri, lakini kocha itakuwa aje na mbinu mbadala, kwa sababu waliweza kutumia mbinu wakiwa ugenini, lakini hawa Power Dynamos ni wazuri, walikuja hapo kwa dimba la Mkapa siku ya Simba Day, unaona kile ambacho waliweza kukionyesha licha kuweza kupoteza, lakini ukiweza kuiangalia timu hiyo, unaangalia muunganiko wao jinsi ilivyokuwa licha kuwa nyumbani, lakini nadhani watakuja na mbinu tofauti na wao kuweza kujilinda zaidi na kuweza kufanya counter attack jinsi walivyokuwa wanafanya nyumbani kuweza kupata ushindi. Lakini ukiangalia mwalimu wao pia nadhani atakuwa ameshagundua kitu kutokana na kile ambacho kiliweza kuonekana nyumbani. So ni kitu kizuri ambacho pia waliweza kunufaika nacho, sababu tayari walishaona kwamba katikati hawezi kupita kuvuka ukuta ule wa Mzamiru Yassin pamoja na Ngoma, wakaweza kupitia kwa fullback ya kulia na kushoto kwa upande wa Simba.
Cha kufanya kuweza kupata information zote za habari za kimichezo, endelea kusubscribe channel ya Engo Online TV taarifa zote ambazo
Ndio unavyoona kabisa goli zote zimeweza kutokea upande wao. Simba cha kufanya tu ni kuheshimu Power Dynamos kwa sababu mechi bado haijaweza kuisha.
kwa wakati sahihi Hao ni wachezaji wa Simba ambao wameendelea kufanya mazoezi watazame, kisha unaweza kubonyeza alama yako ya subscribe
Ni mechi ngumu kwa sababu ni 2-2 licha kuweza kunufaika kwa magoli ya away, lakini ni mechi ambayo Simba nikiwaangalia jinsi wanavyo change wakiwa nyumbani Tanzania, nadhani inaweza ikawabeba kwa sababu ya mashabiki kwanza wenyewe wameweza kutoa draw. Kwa hiyo kutakuwa na ile nidhamu zaidi Discipline kuweza kuionyesha Simba kwa kuheshimu wapinzani wao licha ya kuweza kupata faida ya magoli ya away. Mpira ni dakika 90, unaweza kuwadharau watu, lakini kinachotokea ndicho ambacho kinatokea. Hata ukiangalia goli la Clatous Chota Chama ilikuwa dakika za mwisho, pengine wao waliweza kusema pengine wanaweza kumaliza mechi kwa dakika hizo, lakini unaona kile ambacho kiliweza kutokea. So ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa, ni klabu bingwa barani Afrika, kila mtu anatamani kucheza makundi, group stage. Kwa hiyo ni Simba tu kuchukua tahadhari, kuheshimu, kuona kwamba ni timu mojawapo ambayo inaweza kuwaletea upinzani. Tuliona Kana waliweza kuja hapa, lakini unaona kabisa kile ambacho waliweza kukifanya mpaka dakika za 90, 98 tunamuona Chama pia anazamisha jahazi la watu wa ama timu kutoka Zambia. So Simba itakuwa kuheshimu zaidi, mwalimu kuja na mbinu tofauti. Nadhani mabadiliko yatakuwa mengi kwa sababu ni mchezo muhimu. Ukizingua basi nadhani itakula kwao, kwa sababu hata wakiwa nyumbani, hata kama wakitoa draw Simba wanaweza kupita, lakini hujui mpinzani wako atakuja na mbinu gani. So cha kufanya Simba kuheshimu, kuona namna gani kuweza kutengeneza space ili kuweza kupata matokeo. Kwa striker wa Simba nadhani inawezekana. Kuna mtu kama Moses Phiri ambaye ameweza kuonekana na skills nyingi sana akiwa kwenye penalty area. Licha hivyo ni mchezaji mzuri sana akiwa nje ya penalty area anaweza kashuti ikawa goal. Onana kwa mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mechi fitness yake nadhani haikuwa sawa, na mechi tuliweza kuona hakuwa vizuri kwenye kiwango kile ambacho wengi walitazamia kukiona. Kwa hiyo kuna kina Idi Chilunda bado hajaweza kupatiwa nafasi, pengine inaweza ikawaokoa zaidi.
Mashabiki wanazungumza mengi, lakini wengi wanagusia kocha wa Simba na amekuwa akitupiwa lawama sana. Vipi?
Kocha Robertinho ni kocha mzuri sana kwa sababu ukiangalia jinsi alivyokuja aliweza kusema kwamba tumpe Kibu Denis zawadi kwenye walivyokuwa pre-season Dubai. Wengi walijiuliza kwa nini ni Kibu Denis, kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakifanya. Lakini sasa hivi mashabiki waona kile ambacho kina deliver kwa Kibu Denis. Ni mchezaji ambaye sasa hivi anapata nafasi nyingi, anazitumia. Tuliweza kuona kwenye dabi aliweza kuperform kwa kiasi kikubwa. Licha hivyo kwenye timu ya taifa tunamuona akiweza kufanya vizuri. So kocha Robertinho ni kocha mzuri sana, ni kocha mzuri. Kwa hiyo nadhani Simba wampe muda, kwa sababu alivyokuja akakutana na Wydad, lakini unaona aliweza kupata matokeo mazuri sana ambayo aliweza kuinufaisha Simba licha ya kuweza kuisha kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo Robertinho ni kocha mzuri, atakuwa apewe muda kuweza kutengeneza wachezaji wapo wazuri, wachezaji wapo Onana, kuna Moses Phiri, Jean Baleke, Chilunda. Kwa hiyo kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kawatumia kuweza kunufaika nao. Nadhani ni muda tu waweze kumpa muda, wasimtupie lawama nyingi, kwa sababu mwalimu anatoa mbinu zote za kimchezo na mtu wa kuweza kufanya conclusion ni mchezaji. Kwa hiyo mchezaji anaweza kaelekezwa na mwalimu vizuri, lakini mchezaji asifanye kile ambacho haja ya mwalimu ambavyo jinsi alivyokuwa anataka. Kwa hiyo nadhani wakimpa muda itakuwa vizuri zaidi.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.